Bwana, mambo ni vipi mtazamaji wa Bona TV? Tarehe 21 ya mwezi wa 4 tunakutana tena ndani ya Bona Story kwa zile story moto moto tu ambazo zinakuwa zimetrend kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na nikwambie tu kwenye Bona Story kwa channel zile story ambazo zinakuwa zimetrend, vile vile tunakuaga na funny clip pamoja na ile sehemu ya mwisho kabisa ambayo inajulikana the knowledge, ni sehemu ambayo utaenda kupata ufahamu kidogo, au sio? Katika story ambazo ninazo leo za moto moto, story ya kwanza kabisa inamhusu mtu mzima Gabo kutokea kwenye Bongo Movie huku Tanzania, au sio? Siku ya jana bwana amevuta jiko huko sehemu mbalimbali kidogo, nitakupa kuhusiana na hii story, au sio? Na story ya pili kabisa inamhusu Davido kutokea nchini Nigeria kuhusiana na mpenzi wake ambaye alikuwa anasumbuliwa na gonjwa zima la COVID-19 coronavirus, au sio? Hiyo ni story ya pili ambayo ninayo siku ya leo, na story ya mwisho kabisa ambayo ninayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto kuonekana kumpenda na kumwagia sifa kibao kibao msanii mpya ambaye anatokea kwenye record label ya King Music ajulikana Tommy Flavour. Sasa katika funny clip ambayo ninayo leo, naomba uende kuenjoy kidogo. Kama tunavyojua kwamba tupo kwenye janga zima la COVID-19 coronavirus, Kwa hiyo inabidi tujiprotect sisi wenyewe kuhusiana na zile gloves mikononi, mask kwenye kuziba pua na midomo na kutumia sanitizer na vitu kama hivyo. Sasa moja ya clip ambayo imeonekana na imechekesha kidogo, utaenda kuiangalia hapo, imemuonesha mwanadada au mama akionekana kwenye soko moja akifanya shopping, lakini sasa tunajua kwamba tuna hili gonjwa, sasa inabidi tu tunavaa mask pamoja na gloves. Sasa yeye akaona bora amodify mask yake yeye kama yeye na kuamua kuchukua chupa ya maji ambayo ni kama kopo la lita 5 kama sikosei, na kulikata design fulani hivi afu kulivaa kichwani ambalo linakuwa limemcover uso mzima. Sasa kama ukimwona unaweza ukafurahi kidogo kuhusiana na hizi issue za kuvaa mask na gloves. Bwana, jiprotect wewe mwenyewe, lakini tukaangalia hiyo clip tupate kufurahi kidogo. Story ya kwanza bwana ambayo ninao kama nilivyokuambia hapo awali kwamba msanii kutokea kiwanda cha Bongo Movie nyumbani hapa hapa Tanzania ajulikanaye kwa jina la Gabo Zigamba, siku ya jana bwana tarehe 20 ameingiza jiko. Kama tunavyokumbuka kwamba hapo awali alikuwa na mke ni Muislamu yeye, alioa mke mmoja na sasa hivi siku ya jana ameoa mke wa pili huko katika sio hapa Dar es Salaam, ni huko nje kidogo Manyoni. Mpaka sasa hivi jumla anakuwa na wake wawili, ingawa ndoa ilikuwa ya kimya kimya na watu kutegemea kuona hata picha kwenye mitandao ya kijamii, lakini Gabo alichoposti kupitia mtandao wake wa kijamii zilikuwa ni picha ambazo zilikuwa zina ujumbe kwa msanii Alikiba. Sasa unajua aliandikaje baada ya kuposti hizo picha? Kwa kuwa watu wengi sana walikuwa na shauku, labda kwa kuwa jana Gabo alifunga ndoa, kwa hiyo baada ya muda fulani hivi kupitia Instagram page yake tunaweza tukaja kuona zile moment zilivyoendelea, lakini baada ya muda mtu mzima Gabo akapost kupitia account Instagram page yake picha fulani hivi tatu ambazo ameonekana kila kanzu moja hivi maridadi sana, unaweza kaiona hapo kama alivyong'aa mwenyewe na panga fulani hivi, unamuona kabisa brother siku ya jana aliwaka kinoma noma. Lakini kitu cha kushangaza kidogo, kwenye mojawapo ya picha ambazo aliposti aliandika caption ambayo yenye ujumbe wa kumfikishia mtu mzima Alikiba kutokea Kings Music, yeah baba, au sio? Ujumbe huo aliuandika hivi na mnukuu mtu mzima Gabo: ndugu yangu Alikiba, niwie radhi kwa taarifa zilizochelewa kufika, ila tupo pamoja kwa nafasi mbili zilizobaki. Je, swali linakuja sasa, kwa nafasi mbili ambazo zimebaki ni zipi hizo ambazo alikuwa anamwambia Alikiba? Lakini hapo kinachomaanisha kwamba ujumbe alikuwa anamuomba kama samahani fulani hivi kwa kuchelewesha taarifa au kumwambia kwamba bwana mtu mzima ndugu yako mimi leo naenda kuoa mke wa pili, kwamba Gabo imeonekana alichelewa kumwambia Alikiba mpaka Alikiba labda baada ya kumwambia bro da umechelewa, nina kitu hiki nina kitu hiki, mpaka kushindikana Alikiba kuhudhuria hiyo siku. Lakini mwisho wa ujumbe huu aliandika kwamba zimebaki nafasi mbili, kwamba tuko pamoja. Sasa nafasi hizi mbili zimeleta maswali ya sintofahamu kwamba tunajua sasa hivi tayari ameshaoa wake wawili, na tunavyojua mtoto wa kiume wa Kiislamu anaruhusiwa kuwa hata wake wanne. Sasa alichompa moyo mshikaji wake Alikiba kwamba bwana usikose, kwa kuwa umekosa hii shughuli ya leo, harusi ya leo, kuna zingine mbili zimebaki. Sasa watu wengi sana wanajiuliza, je, Gabo yuko kwenye zile sheria za kutaka kuoa wake wote wanne kama ndoa, I mean dini inavyosema sheria zake. Bwana, unaweza ukatupa comment yako kupitia hii story ya Gabo, na mimi naenda kwenye story ya pili ambayo inamhusu Davido. Story ya pili inamhusu bwana mtu mzima kutokea Nigeria. Okay, huko mjini Lagos. Bwana mtu mzima Davido ambaye anajulikana kwa hits nyingi sana, Insurance na ngoma kibao kibao nyingi sana. Au sio? Hata hapa Tanzania pia ameshafanya collab na msanii Diamond Platnumz, pia mambo mengi sana yamehappen, hata Joh Makini. Lakini bwana, kama tunavyokumbuka kwamba sasa hivi tupo kidogo kwenye janga zima la ugonjwa la COVID-19 coronavirus. Sasa limekuwa pigo kwa dunia nzima, nisiseme kwa baadhi ya nchi tu. Sasa hadi kule nchini Nigeria, na bahati mbaya tu kwa msanii Davido ambaye ni star sana kutokea nchi hiyo, yeye ana mpenzi wake. Sasa kutokana na hili gonjwa bwana, kwa bahati mbaya likampitia bwana pale, naweza nikasema hivyo. Lakini kitu kizuri sana, kupitia akaunti Instagram ya mtu mzima mwenye Davido siku ya jana ameweka wazi kwamba mpenzi wake huyo kwa sasa hivi hana kabisa maambukizi au hana ugonjwa huo, na baada ya kuposti picha ambayo aliandika ujumbe wa Kiingereza kidogo: "Glory be to God, Chioma has now tested negative twice for COVID-19. Thank you all for the prayer, we love you." Yani hapo ujumbe ambao ameusema hapa anamaanisha kwamba baada ya mpenzi wake kupima tena kuhusiana na gonjwa zima la COVID-19 mara mbili, lakini kuonekana kwamba yuko fresh kabisa, yuko negative. Sasa kitu kizuri, alikuwa anatoa shout out kwa wale wote ambao walikuwa wanamwombea mpenzi wake huyo arudi kwenye hali yake ya kawaida, na kizuri pia amewashukuru watu wengi na kuambia kwamba anawapenda wote. Bwana, mimi nazidi kusisitizia kwamba COVID-19 coronavirus sio kitu cha mzamzaa, hichi kitu kweli kipo. Tuendelee kujikinga na mambo ya maski na gloves na kutumia sanitizer all the time ili tuwe the same na tuwe fresh, tuendelee na mishi zetu hapa town, au sio? Zile issue za kusikia bwana Sudi naye anaumwa zinakuwa sio poa, au sio? Mimi naelekea kwenye story ya tatu ambayo ndio ya mwisho kabisa, inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Bwana Hamisa Mobetto kutokea kwenye ulimwengu wa Bongo Flava, pia ulimwengu wa Bongo Movie na vile vile ulimwengu wa Video Vixen hapo awali, lakini sasa hivi tunamjua kama official music, yani artist music, kwamba anafanya biashara ya muziki tu ambayo ndio inamuingizia kipato. Kwa upande wa pili, Hamisa Mobetto tunamjua kama mzazi mwenza wa mtu mzima Diamond Platnumz, msanii mkubwa sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa Hamisa alipata bahati ya kupata na mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan. Lakini kitu kizuri bwana, juzi kati hapa tuliona nyimbo mpya kabisa ya mtu mzima Ali Kiba Ali K ambayo inajulikana kwa jina la Dodo. Na video vixen wa video hiyo alikuwa ni mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa unajua kitu gani, kupitia Instagram yake jana aliposti, ndio maana nimekuletea story hii leo. Sasa Hamisa aonekana kuwa na ushauku au kuwa na ushabiki wa kumpenda sana msanii mpya ambaye anatokea kwenye record label ya mtu mzima Ali Kiba ambayo inajulikana kama kwa jina la King Music Records. Bwana ambaye anajulikana kwa jina la Tommy Flavour. Juzi kati tu hapa alitambulishwa na kuachia kibao chake ambacho kina trend sana kupitia YouTube channel yake, pamoja amemshirikisha hiyo ngoma, amemshirikisha mtu mzima Alikiba. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto kupitia Instagram yake ametoa maneno fulani hivi ya kuonesha kuwa na mapenzi sana juu ya msanii huyu mpya, na kama tunavyokumbuka kwamba sio Tommy Flavour tu ambaye ameingia kwenye game ya mziki rasmi, pia kuna mwanadada anaitwa Zuchu kutoka WCB pamoja na kijana anaitwa Ibra kutoka Konde Gang. Sasa kuna ushindani fulani hivi, lakini anyways nikwambie tu bwana Hamisa baada ya kuposti zile shout ambazo alizionyesha kwa kijana huyo ni hizi hapa. Baada ya kuposti picha alianza na kusema video is out, akamtag pale mwenyewe mtu mzima Tommy Flavour, afu akaanza kumsifia kwa maneno haya hapa: "You are superstar talented Tommy, yani you are such a star, looks," akaandika kitiki fulani hivi kwamba looks good, afu ikafuata tena tabia good, afu akaandika tena na kipaji good. Yani kiufupi umebarikiwa sana, endelea kuwa na tabia njema na kumtegemea Mungu, utafika mbali sana. Kuangalia video yake, link kwenye bio yake, au sio? Kama tunavyojua kwamba msanii mpya kutoka King Music ambaye anajulikana kwa jina la Tommy Flavour sasa ameshaingia kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Kikubwa ni kumsapoti, lakini tu sio kwa Tommy Flavour tu tuishie, hata pia kwa mwanadada Zuchu, hata pia kwa Ibra kutokea Konde Gang, kwa sababu hawa ni wasanii wapya ambao wameingia kwenye ulimwengu wa Bongo Flava. Sasa kama tukiwasapoti, basi hata Mziki wetu unazidi kukua kimataifa, hata nchi yetu pia wanaweza kaja kututangazia wao. Kwa hiyo tuachane na issue za ubinafsi na vitu kama hivyo, na utimu tuweke pembeni. Lakini kikubwa kwamba Hamisa ameshaonesha mapenzi yake kwa msanii Tommy Flavour, ambao wasanii wao watatu wapya wamekuja. Wewe je, ambaye unaniangalia, msanii wako ni yupi hapa? Ambaye unampenda sana wewe ni yupi? Tommy Flavour au Zuchu au mtu mzima Ibra kutoka Konde Gang? Bwana, mimi ya kwangu ndio haya leo kupitia Bona Story, story moto moto ambazo nilikuwa nazo ni hizo hapo ambazo nimekudondoshea. Mimi na sisi tukamalize tu kwenye segment yetu ya mwisho ya The Knowledge. Unajua nimekuandalia nini mwanangu? Okay, katika The Knowledge bwana, leo nitakuletea zile njia ambazo unaweza kuzifanya ukaondokewa au ukaondokana mawazo au msongo wa mawazo, na maanisha stress kwa jina la kihaibuni kidogo huko kwa mbele mbele. Sasa unajua ni njia gani za kufanya ili kupata kuondokewa na kufanya njia za kufanya wakati ukiwa na stress ili kupata kuondokewa na huo msongo wa mawazo. Bwana, kitu cha kwanza jifunze kukubali changamoto, au sio? Jifunze kukubali changamoto. Unapokuwa kwenye stress, kama unaziona kuna changamoto nyingi sana ambazo zinakuwepo katika maisha yako, jifunze kukubaliana nazo. Njia ya pili ambayo inabidi ufanye, fanya maamuzi pale unapopaswa. Yaani fanya maamuzi pale unapopaswa, ule wakati ambao unatakiwa kufanya kitu. Sio unakuwa umepata kitu alafu una delay, unachelewa kufanya maamuzi. Utakapokuja kufanya maamuzi, muda utakuwa ushakuacha, au sio? Hiyo ni njia ya pili ambayo ukifanya wakati una msongo wa mawazo, mawazo pia yanaweza kapotea, au sio? Njia ya tatu kabisa, usiweke jambo moyoni linalokusumbua moyoni mwako. Yaani kama unaona kuna vitu ambavyo vinakuumiza sana, usivipe nafasi kuvisikiliza au kuviweka moyoni mwako, kwa sababu vinakuwa vinaweza vikakupotezea kabisa, I mean, misimamo yako, na vile vile vikaenda kukuongezea mawazo zaidi. Okay, cha mwisho kabisa cha kufanya, jali mwili wako mara nyingi. Yaani usikubali kuuhangaisha au kuumiza mwili wako kwa kitu fulani tu. No, just relax and chukua maamuzi na fikiria nini unaweza ukafanya. Sio kutumikisha tu mwili wako, kwa sababu mwili ndo uchumi wetu sisi binadamu katika maisha hapa duniani. Kama mwili ukichoka, basi unaweza kuambiwa umezeeka au hata siku za kufa zikakaribia. Bwana, mimi naitwa Twitch kutokea Bona TV na hii ni Bona Story. Story ambazo nimekuletea leo na imani umeenjoy sana, pamoja na funny clip na hii segment ya mwisho The Knowledge. Siku nyingine ya kesho mimi nitakuwa na mengine tena zaidi na zaidi. Cha kufanya, endelea kusubscribe na usisahau tu kutupa mashavu kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook, Twitter, kote huko @BonaTV, na nyuma ya kamera ni mtu mbaya Jiz. Oya Jiz, kwa sasa hivi mimi nimemaliza.